Jubilee kimeonya wanasiasa kukoma kutumia jina lake katika sakata ya matumizi mabaya ya fedha za maajenti wa Azimio inayokisiwa kuchangia marehemu Raila Odinga kushindwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Naibu kiongozi wa Jubilee Fred Matiang'i vilevile akimtaka Rais William Ruto na washirika wake katika chama cha ODM kutotuma ama kutotumia Kenyatta kama kisingizio kwa kuvunjwa na kuuzwa kwa chama cha ODM. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Apollo Kamau na mengi zaidi.
Mashambulizi dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na urejeo wake kwenye siasa za uchaguzi wa mwaka 2027 yamefanya chama chake kumtetea vikali na kuwaonya viongozi wanaomuingiza kwenye sakata ya fedha za maajenti wa Azimio inayokisiwa kuchangia marehemu Raila Odinga kushindwa kwenye kura ya mwaka 2022.
Stop attacks on our party leader and stop dragging our party leader into irrelevancies, things that have nothing to do with him or Jubilee. Our party leader is focused on building Jubilee. You know, what happens in this country in politics is sometimes astounding. If you are the secretary of Azimio and you are talking about the chairman of Azimio, why do you need to go to the streets to discuss issues that you are supposed to be discussing?
Chama cha Jubilee kilichoidhinisha msimamo wa leo katika mkutano wa baraza kuu la chama, vilevile kikimtaka Rais William Ruto na washirika wake katika chama cha ODM kukoma kutumia jina la Uhuru kama kisingizio cha kusambaratisha ODM.
We understand that the popularity of our party leader is very intimidating to some leaders in this country. He can't call a national meeting to tell Kenyans not to love him. They love him because of his track record.
Yes.
And I think those who are uncomfortable, some of them is because of their track record.
Mbunge wa Suna East na ambaye ni katibu mkuu wa Azimio Junet Mohamed amemlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Azimio, nduguye Muhoho Kenyatta na mtaalamu wa teknolojia Patrick Mburu kwa ukosefu wa pesa za maajenti.
One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Raila would be in State House alive, having secured proper medical attention.
People actually wanted the truth about what happened in 2022 and so on. This administration promised us that they will form a commission of inquiry on state capture.
Yes.
And in that commission of inquiry, they would include a clause on the administration of elections in 2022.
Yes.
We have been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do, so that we all go to KICC there and under oath, in the full glare of cameras and the country, we each say what we know and what happened.
Michanganyiko ya semi kuhusu maajenti wa Azimio vilevile ikijitokeza leo baada ya gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. kudai kuwa aliambiwa na watu ambao hakuwataja atoe maajenti wake wawe wa Odinga. Apollo Kamau, TV47.